Tanzania tuna kitu gani cha kujifunza kwa mataifa ambayo tunaona yanasumbua? Cape Verde, Mozambique, tumeona Equatorial Guinea, hata Mauritania na wenyewe hapa katikati wamekuja wamesumbua sana. Kuna kitu gani cha kujifunza haraka haraka ambacho inaweza kuwa ni sehemu ya mafanikio katika soka la Afrika?
Kitu cha kujifunza sisi kwetu kwa Mozambiki, Cape Verde, Equatorial Guinea ni kwamba hamna mafanikio ya shortcut. Ni lazima mjipange, mpango mkakati na mnalisishana. So huyu akitoka kuongoza chama cha mpira, anayekuja anakuja na mipango yake. Ni lazima tuwe tuna utaratibu maalum kwa ajili ya kuzalisha vipaji vya wachezaji ambao watakuja kutusaidia baadaye. Na kila uongozi unapotoka mnakwenda mnapokezana. Kingine, ushirikiano mkubwa baina ya chama cha mpira na serikali. Usiwepo tu katika muda ambao mnataka kwenda kushiriki michuano ndio mnaanza kuleta hamasa za michango na nini. Pesa haiwezi kusaidia kitu zaidi ya mipango ya muda mrefu ambayo mtaandaa vijana watakao kuwa na usahihi wa kwenda kuwatumikia. Unawazungumzia Mozambiki. Mozambiki wana wachezaji ambao wanacheza Ureno. Unaweza ukaona huwaoni, lakini wapo kwenye timu hizo za kawaida na wanacheza kuna, na hawajaanza leo kusema miaka minne mitano, wana muda mrefu, wana ushirikiano mkubwa baina ya wao na Ureno katika mambo ya mpira. Kwa sababu lazima mtazame sisi tunaweza tukavuna nini kwa Mwingereza, kwa sababu ni alituongoza sisi, ni koloni lao, tuna ushirikiano nao katika mambo mbalimbali ya kisiasa. Lakini je, katika mambo ya upande wa soka wanatusaidia vipi? Na inawezekana, hakuna kitu kinachoshindikana. Si serikali ipo, wizara si ipo, Waingereza wana wizara ya mambo ya michezo, ongeeni nao. Ikishindikana kuna Ujerumani, wizara wanayo ya michezo na sisi tunazo. Watu washirikiane, waongee, wale hawawezi kukataa. Mimi naamini bado tuna la kujifunza vitu vingi katika mambo ya mpira kutokana na Msumbiji, so umesahau na Angola. Tuna mambo mengi ya kujifunza kupitia kwao, sisi yakatunufaisha zaidi. Twende mbali zaidi, tusiishie huku chini tu. Kwa sababu sasa hivi unazungumzia tunawachukua wachezaji ambao walikuwa wakina Haji Mnoga hao ambao walikuwa Uingereza, ambao huenda walikuwa hata wazo wa kuja huko halipo. Lakini tukiandaa partnership, mlolongo mzuri ambao wachezaji, tukawa tuna academy ambazo zinatoa wachezaji huku, wakifikia stage fulani wanakwenda sehemu fulani, hata wao wanakuwa na kumbukumbu kwamba mimi nilianzia huku kwa misingi mizuri ya serikali yetu, misingi mizuri ya ushirikiano baina ya huku na huku, mimi nikaenda huku, lakini lengo baadaye nije nisaidie taifa langu. Kwa hiyo mchezaji anarudi akiwa anajua, na akiondoka anakuwa anaondoka anajua jukumu langu ni kushughulikia maisha yangu na taifa langu kwa ujumla. Kwa hiyo mnapata wachezaji wanakuwa kwenye uzalendo. Unazungumzia Mozambiki, Angola, Namibia, watizame jinsi walivyo. Wana timu ambazo zinaonekana zinacheza mpira. Cape Verde, siamini kama wao wameweza kutengeneza misingi ya soka na wakafika pale. Kuna namna ambavyo walifanya kwa ushirikiano na mataifa yaliyowatawala tokea chini na wakafanikiwa. Huwezi kusikia Msumbiji kuna hamasa, huwezi kusikia sijui Cape Verde kuna hamasa. Wana wachezaji walio tayari kushindana. Angalia Equatorial Guinea, wana wachezaji ambao wako tayari kushindana. Equatorial Guinea game yao iliyopita dhidi ya Ivory Coast ni game ngumu kiakili na kila kitu, ni game ngumu, lakini kwa sababu wana utayari wachezaji wao wako fiti, wachezaji wako vizuri, hawana kitu kipya wanachoenda kufanya, ni kazi yao ambao wameizoea, ni wachezaji ambao wamekamilika, wamekwenda kuifanya kazi yao perfect kabisa na wameweza kuisaidia taifa lao, limefuzu, lilikuwa linaongoza kundi kwa heshima kubwa. Yani hakuna mtu atajiuza. Leo mimi na imani hata kama kuna mawakala wako Ulaya, kama kuna taifa la kwanza wataliangalia katika michuano hii ya Afrika, basi mimi naamini zaidi watakwenda Equatorial Guinea kwa sababu wamefanya kitu cha tofauti.